Na mtazamaji wa Simba Fans TV, hapa ni kutoka Mo Simba Arena maeneo ya Bunju jijini Dar es Salaam, sehemu ambayo uko uwanja wa mazoezi wa wekundu wa Msimbazi Simba, na kama ambavyo unavyoona kikosi kimeanza ile harakati za kuweka miili sawa mara baada ya mchezo michuano kombe la shirikisho barani Afrika ambao ulipigwa katika dimba la Benjamin Mkapa siku ya Jumapili dhidi ya Al Ahli Tripoli, ambapo wekundu wa Msimbazi Simba walifanikiwa kufuzu hatua ya makundi mara baada ya kufanikiwa kumwondosha Mwarabu kwa jumla ya mabao 3-1 mara baada ya mchezo wa awali kutoka suluhu pale nchini Libya, lakini katika dimba la Benjamin William Mkapa wekundu wa Msimbazi Simba wakafanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1. Na sasa wachezaji na benchi la ufundi wanaumiza vichwa kuelekea mchezo wa ligi kuu Tanzania Bara ama Mzizima Dabi ambayo inakwenda kupigwa pale visiwani Zanzibar kwa Mama Kizimkazi Mama Samia Suluhu Hassan. Na kama ambavyo tunavyoona, unaona last born wa Simba huyo Ladack Chasambi, pembeni yake kwa nyuma akiwa Hussein Abel, bwana mdogo Feruz, lakini Duchu akiwepo, tunamwona Shomari Kapombe, Augustine Okejepha akiwepo pale, lakini nahodha Ahmed Hussein Zimbwe, lakini namuona Ali Salim na Shomi the Way Shomari Kapombe, ambapo kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ahli Tripoli hakika alikuwa na kiwango bora kabisa ambacho kilimfanya Fuadi wa Ahli Tripoli ambaye alikuwa akitajwa kwa ukubwa Mabululu mara baada ya mchezo kumalizika kwenda kumfuata kumpa mkono kuonyesha kwamba ameikubali ile kazi ya Shomari Kapombe. Na nikwambie tu mtazamaji wa Simba Fans TV, haya ni mazoezi ya kuweka miili sawa mara baada ya mchezo huo. Hawa ndio ambao wanatuwezesha sisi kufika maeneo mbalimbali ambapo na Simba wanapatikana, kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unachostahili. Tunamuona hapa Fabrice Luamba Ngoma akiwa naye, kwa hakika ameendelea kuzikonga nyoyo za wana Simba kwa kile ambacho amekuwa akikifanya siku zote, na kama ambavyo tunafahamu katika mchezo uliopita Camara alifanya save ama aliokoa mchomo wa dhahabu ambao kwa namna moja ama nyingine tunasema kwamba ilikuwa, tunaweza kusema kwamba safari ya Simba ilikuwa ipo rehani mara baada ya kuwa wanaongoza 2-1, lakini kabla ya Edwin Balua kufanya kutupia chuma cha tatu. Kama ambavyo unavyoona mili inaenda inaelekea kuwa sawa taratibu kabisa kuhakikisha kwamba wanafanya jambo jema pale visiwani Zanzibar ambapo watakuwa wageni wa Azam Football Club katika mchezo huu. Utakuwa ni mchezo wa tatu kwa Simba, lakini Azam Football Club tayari wameshacheza michezo minne mara baada ya kushinda michezo yote miwili, ambapo mchezo wa kwanza akicheza dhidi ya Tabora United walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-0 kabla ya kufunga Fountain Gate bao 4. Mtazamaji wa Simba Fans TV, tuko hapa, lakini pia nikukumbushe tu tunapewa nguvu kubwa sana nao Mokola ambao kwa namna moja ama nyingine wanatufanya kuendelea kutamba mtaani kuhakikisha kwamba tunakupa kile ambacho unastahili kutoka kwetu. Niko naye Shebi Digital Shaban, hakika anaendelea kukupa kile ambacho unapaswa kukipata kutoka kwetu. Goalkeeper Hussein Abel akiendelea kustretch zile maso zake na unaweza kuona kama wanacheza hivyo na enjoy, lakini ndo mazoezi yalivyo siku zote, wakiwa wanamsikiliza na kumfuatisha mwalimu kwa umakini mkubwa zaidi kuhakikisha kwamba mili inakuwa na utayari ambao mwalimu Fadlu Davids ana uhitaji. Na kama ambavyo tunafahamu ya kuwa kwamba aliweka wazi kwamba anahitaji wiki 6 kwa ajili ya kuitengeneza timu. Wiki 6 zimemalizika, lakini anaendelea taratibu kuitengeneza timu ambayo anaamini itakwenda kumfikisha pale ambapo yeye binafsi msemaji huyo amepita hapa akiendeleza mambo ya ubaya ubwela. Naam. Naam, Nimekuacha kidogo mtazamaji wa Simba Fans TV, uendelee kuona namna ambavyo wachezaji wakiendelea kustretch ile misuli ama kuvuta kuweka sawa miili yao. Naam, wakati nimekuacha kidogo kuendelea kushuhudia mazoezi ya kuweka miili sawa kwa wachezaji wa Simba, mwalimu Fadlu Davids akiendelea kufurahia jambo na msaidizi wake Suleiman Matola, kocha ambaye ni kipenzi cha wanasimba kutokana na kuhudumu katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa muda mrefu sana. Kwa sasa hayupo katika benchi la ufundi la Simba, akiendelea kuhakikisha kwamba wekundu wa Msimbazi Simba basi wanakuwa imara katika kila idara, katika kupambania zile ndoto ambazo wanasimba wamekuwa wakizitamani kwa muda mrefu, kuhakikisha kwamba wanarudisha ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara ambao walishopoteza takriban misimu mitatu iliyopita kwa mtani wake na Young Africans. Lakini pia si kurejesha ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara pekee, wanatamani kufika fainali ya kombe la shirikisho ambapo mtani wake misimu miwili, msimu uliopita alikuwa klabu bingwa ambapo walikuwa pamoja kufanikiwa kuishia robo finali, lakini msimu wa nyuma yake akifanikiwa kufika fainali ya kombe la shirikisho. Na sasa wekundu wa Msimbazi Simba na Kibabu na Matola kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda bulbul ama yanakuwa imara hasa. Na kocha wa viungo akiendelea kuwaita wachezaji kuhakikisha kwamba wanafanya mambo mengine. Mabululu nafasi ya kuwaadhibu wekundu wa Msimbazi Simba, na kama ambavyo tunavyoona Jean Charles Ahoua, mchezaji ambaye wakati anaanza tukia kikosi cha wekundu wa Msimbazi maneno yalikuwa ni mengi, lakini kwa sasa amesha click na hakika wanamsimbazi ameanza kukonga nyoyo zao kutokana na kile ambacho ameanza kukifanya, akihusika kwenye mchezo uliopita, akihusika kwenye bao moja, lakini kwenye michezo miwili ya ligi kuu Tanzania bara akifunga bao moja na kuhusika kwenye mabao matatu. Ni kiwango bora ambacho kwa mchezaji mgeni, na ameanza kutumikia kikosi akifanya hivyo.